Bwana Mafuvu, mimi ninavyokufahamu kitambo tu ukitumia jina la AD,
Mm.
Yeah.
ilikuwaje ukaondoka kwenye lile jina na Mafuvu ilikuwa kuwaje? Yaani kuna majina kibao,
Mm.
Yeah.
kwa nini kaja Mafuvu? Tuanzie huko.
Okay. Kimsingi ni kwamba hilo ni jina ambalo nafurahi huwa nafurahi kuliona sasa hivi limekuwa kiasi hiki, ukizingatia ni jina ambalo nimepewa na mashabiki zangu, unaelewa, kwa sababu mara nyingi huwa AKA tunajipaga wenyewe, unajua, lakini sasa hili limekuwa kidogo tofauti. Ni AKA ambayo nimepewa na mashabiki, na in fact mimi nilikuwa sipendi hii AKA.
Mm.
Yani nilivyopewa for the very first time nikasema no way, Mafuvu inaitwaje Mafuvu?
Eh.
Kwa hivyo actually ilikuwa kwenye show ya Friday Night Live, nilikuwa na Salama Jabir.
Mm.
Kwa hivyo kwenye kuchapa chapa mangoma na nini, nilikuwa nimevaa t-shirt na mafuvu mafuvu mengi.
Mm.
Oh.
Kwa hivyo sasa watu wanaona show ile na nini vibe, watu tumeshavurugwa.
Mm.
Watu wakawa wamechukua yale mafuvu kwenye t-shirt, ndio
AKA.
ikawa ndo mwanzo tena wa safari ya DJ Mafuvu.
Eh.
Kwa hivyo message ambazo zilikuwa zinakuja kwenye show zilikuwa Salama bwana mpe hai Mafuvu.
Mm.
Mafuvu. Na unajua Salama akiwa kwenye kipindi sometime ana utani mwingi sana, eh? Kwa hivyo ilianzia vile na nini, sikuipenda kiukweli.
Mm.
Sikuipenda na nikawa naipotezea. And the next day nilikuwa nafanya kipindi na Dula, ilikuwaga Planet Bongo Saturday.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo nimeingia Saturday pia, nimetoka club, nimeshafanya mambo yangu, nimeingia kwenye show. Message nyingi sana zilizokuwa zinaingia zilikuwa zinasema Mafuvu. Sasa Dula akawa haelewi hii Mafuvu, kwa sababu yeye anajua ID.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mafuvu akawa haelewi hii Mafuvu ni kitu gani mzee? Nikamwambia bwana, imeanzia jana hii kwenye Friday Night Live. Kwa hivyo yeah, ndo mwanzo ulikuwa kwa hivyo.
Mm.
Na sikuipenda kwa kweli, ilikwenda hivyo mpaka Jumatatu, inaendelea tu, sio mimi sasa, ni watu, mashabiki wanaendelea tu, baadaye bwana acha nilichukue tu.
Mm.
Kwa hivyo nikalichukua from there, ndo hapa nilipo sasa.
Mm. Big time sana.
Mimi najua ulianzia club, ukaenda redio, umerudi tena kwenye maclub, ma events na nini nini,
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Mm.
au kwa redio.
Ndio.
Natamani kujua pesa yako ya kwanza nyingi unapata kama DJ ilikuwa ni kiasi gani? Na unakumbuka ilikuwa ni wapi?
Umeniuliza maswali ambayo sipendagi kuyaongelea kabisa.
Leo ndio jiachie sasa. Na sisi tunakusogeza karibu na
Eh.
Naelewa.
mashabiki zako.
Mm.
Naelewa.
Mm.
Kilimanjaro TBL walikuwa wananilipa vizuri sana.
Mm.
Yes, na show zao nilikuwa na perform, nafikiri kama sijakosea ilikuwa ni 3 million.
Mm.
Kwa show moja.
Okay, for sure. Mm.
Kwa hivyo mimi nawashukuru sana wale, nawashukuru sana. My brother George Kavishe na timu yake yote.
Mm.
Nawashukuru mno kwa kweli. Walinipa kazi nyingi na nilifanya nao kazi.
Mm.
Unajua mimi nazingatia sana professionalism.
Mm.
Kwa hivyo ni hivyo yani.
Hiyo umeona
Big time. Bila manunguniko hapo.
alivyo ameizungumza kutoka moyoni.
Kumoyo, kumoyo.
Yeah.
Bwana.
Ndani ya moyo.
Huku
Bwana Mafuvu kwanza mimi nina mashavu mengi sana kwako.
Yeah. Yes.
Kwa sababu watu waliposikia tu kwamba bwana Mafuvu yuko ndani ya Mbanyu, ilikuwa ni si unaelewa.
Vips hivyo. Hivyo ni vips ama ni chips hizo?
yani chips watu wanazikaanga huko.
Hizo yani watu au watu wewe, umeelewa eh?
Thank you so much. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Lakini pia nilikuwa kitambaa cheupe Mbagala last time tulikutana, you remember eh?
Oh, ndio. Yeah.
Ehe, sasa mimi baada ya kukutana na wewe pale niliingia mtaani mzee wangu nikawa napiga interview na raia.
Ndio.
Sio umeelewa?
Yes. Yes.
Ilikuwa kila nikiuliza swali bana, DJ gani anafanya vizuri na nini, watu wa Mbagala ni Mafuvu, Mafuvu, Mafuvu.
Ndio.
Yaani Mbagala yote ni
Yeah.
sio unaelewa?
Nashukuru sana ise.
Yeah, umekuwa ukifanya vizuri sana, umekuwa pia na consistency nzuri ambayo nafikiri watu wana mengi sana kujifunza kutoka kwako.
Nashukuru sana. Ndio.
Umekuwa DJ wa club kama ambavyo Soge amesema, lakini pia umefanya kazi kwenye radio kwa maana ya media, lakini pia sasa hivi tena umerudi club na unafanya kazi zako fresh kabisa.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Radio zimechange, media system sasa hivi zimechange.
Ndio.
Zamani mlivyokuwa mnafanya kazi na sasa hivi kidogo imekuwa tofauti.
Ndio.
Lakini pia hata mentality ya ma DJs wengi imekuwa sio wengi Hawapendelei sana kufanya kazi na media kwa sababu wanakuwa na factor zao tofauti tofauti.
Yes.
Wanatamani kufanya kazi na wasanii na watu tofauti tofauti. Nataka kujua experience yako by that time unafanya kazi kwenye media, ugumu na urahisi ulikuwa vipi kwa upande wako, lakini pia kwa sasa hivi unaionaje hii swala la media na ma DJ, the way ambavyo wanafanya kazi na watu wa media?
Ndio. Mimi nafikiri kwa wakati ule changamoto labda ni namna ya kuweza kubalance kazi zako za mwajiri na matukio yako ya pembeni huku. Na in fact inakuwa kidogo sometimes, I don't know mifumo ikoje sasa hivi, lakini ilikuwa inahitajika utoe taarifa ofisini unakwenda kufanya kazi na client gani na ofisi ikubali, unaelewa? Sasa wakikubali ndo wanakupa go ahead ya wewe kuweza kuendelea na huyo client ambaye umempata.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri wao wana sababu zao, kuna vitu fulani fulani wanavitazama, labda pengine image ya ofisi pia. Kwa sababu unajua ukiwa umetoka huko nje na ukafanya vitu kidogo sio vizuri, na wakati huo
Wakajua huyu anatokea Mjini FM huyu.
una kofia ya Mjini FM. Kwa hivyo at the end of the day unakuta unachafua image ya kampuni.
Yeah.
Lakini sijajua factors nyingine, but so far ilikuwa ni kuweza kumaintain hivyo vitu viwili, kwamba at least mwajiri wako asione kama kazi zako za pembeni zinaathiri kazi zako ambazo yeye amekuajiri uzifanye.
Yeah.
Na at the same time client wako wa pembeni pia ana expect uweze kudeliver. Kwa hiyo kuweza kumaintain hivyo vitu I don't know nowadays wana operate vipi, lakini wakati huo mimi nafanya kazi utaratibu ulikuwa uko hivyo. Kwa hiyo lazima uhusishe ofisi.
Okay.
Yes, na speaking of, umezungumza kitu gani kuhusu ma DJ nowadays?
New generation is like kama wao kwenye media ni kama say upande ambao kama wanaukwepa sana. Wengi wanatamani kufanya kazi na wasanii lakini na hivyo club.
Oh, okay. Mi nafikiri pia upande mwingine ni it depends na passion ya mtu. Kwa sababu kwa mfano mimi kama kwenye media ninapopiga kwenye media, sehemu kubwa ni napenda kuwafikia tu mashabiki zangu. Na hata sasa hivi unavyoniona hivi nimekuwa nikifanya kwenye nanili tofauti tofauti media mbili tatu. Mashabiki ndio wamekuwa wakinipush.
Okay.
Yani sana, sio kidogo. Yani kuna watu kabisa nakuwa kama ugomvi. Like no man. Yani tunataka tusikie.
Nenda.
Unaelewa? Kwa hiyo hata ulikuwa umezungumza tena upande mwingine wa kupiga kwenye clubs na nini huko. Nafikiri pia nimetengeneza kitu fulani kidogo, kiko tofauti kidogo. The way hata ninavyo perform, actually mimi nafanya live video mixing nikiwa na perform club.
Okay. Nimeiona ile.
Umeiona eh?
Niliona Mbagala ile.
Uliona?
Ilikuwa vibe sana.
Yes, nafanya live video mixing, lakini at the same time mi show yangu show fupi kabisa ni masaa 4. Ni non-stop. Hiyo sishuki kwenda hata washroom. Hiyo ndio fupi.
Oh.
Lakini show nikiwa ile nikiangalia mazingira yamekaa kaa vizuri vizuri na nini, naweza kwenda mpaka masaa 9, masaa 8, 9, 7 non-stop bila kushuka kabisa. Kabisa sishuki. Itokee sana kwa dharura. Kwa hivyo unaweza ukaimagine ni package fulani ambayo nampa mteja, yani yeye mwenyewe akitoka pale ameridhika. Ndio niko hivyo. Na hata wadau ambao wanakuja kwenye party ama events ambazo na perform, kile kitu kinawafanya wanatosheka yani. Unaelewa? Kwa sababu nikiperform labda 2 hours, kuna mtu bado anatamani kunisikiliza.
Yeah.
Okay, naweza kumfanya mtu akasikia kiu. Mwingine anasema, ukifanya muda mfupi hivyo ndo vizuri ili kesho akutamani tena. Bro, nisikilize misho yangu ninavyo perform kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani siku yote ukipata nafasi, isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Alafu njoo kwenye show nyingine. Mimi sifanyi kitu kinachofanana. Nafanya show ndefu na iko tofauti.
Ndefu fulani vya Ikeri.
Yes, Aikeri na sirudii. Nielewe nikikwambia hata ukinipa show leo kesho nakufanyia show ndefu na sirudii. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sio kwamba utanitabiri yani kutoka hii atacheza hii kutoka hii, siko hivyo.
Na hapo ndo ubora wa DJ Mafuvu ulipo.
Thank you so much.
Umewezaje kumaintain miaka yote kuwa Mafuvu bado yuko juu?
Iko pale I say, kumaintain nimeizungumza mara kadhaa. Nafikiri hata mwanzoni huko nilishawahi kuulizwa hili swali wakati niko kwenye kituo ambacho nilikuwa nafanya kazi. Yaani mimi nina tabia ya mimi mwenyewe. Kwanza mimi nakuwa shabiki wa mimi mwenyewe. Kwa hivyo nachoka kile kitu ambacho nakuwa nakifanya. I get tired of it. Kwa hiyo kabla mshabiki pembeni hajachoka kunisikiliza, mimi nakuwa tayari nimesha switch. Kuna flavor fulani nakuwa naziingiza. Kwa mfano Hii ya kupiga three pieces, mimi ilikuwa ni style yangu sana tokea kabla hata hatujaja kwenye technology. Sasa hivi inaruhusu kufanya vitu vingi na nini kwenye three piece. Yani nikisema three piece namaanisha a cappella, instrumental and track. Nilikuwa nacheza sana na hivi vitu vitatu.
Nakumbuka kipindi kile.
Yes.
Unakuta Professor J anaimbia kwenye biti nyingine.
Yes, exactly. Imevuliwa, imevalishwa huku, imevuliwa.
Hiyo na mimi hiyo nilikuwa naijua kwa Mafuvu tu.
Si unaelewa?
Wallahi tena nawaambia.
Kwa hivyo unaona hiyo kitu nilianza kuifanya kwenye mfumo ambao ulikuwa ni mgumu zaidi, ulikuwa uko very analog, lakini baadaye that was my style. Nilikuwa napenda kufanya hivyo, na ni kitu ambacho kilikuwa kinamfanya mtu anajua nyimbo ya ngoma ya Soggy Doggy, labda Kibanda cha Simu, anajua anavyo sound, lakini mimi naweza kuifanya ka sound tofauti, ile same song, lakini akamsikiliza Soggy katika namna nyingine tofauti, lakini ngoma ile ile, si unanielewa?
Tofauti, yeah.
Kwa hiyo haimchoshi kuisikiliza tena, atamsikiliza tena na tena na tena na tena, na ni kitu ambacho nimekuwa nikikifanya sana mpaka leo hii.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo nachoka kitu ninachokifanya na shift kufanya kitu kingine ambacho kitamfanya mtu asichoke kunisikiliza. Hiyo ndio siri ambayo niko nayo mpaka sasa.
Mimi napenda ba, mimi nakumbuka ngoma ya ilikuwa ni mwamba kuitwa X-Ray yuko na Roma ile ya biti fulani.
Ay, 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 ay. Ayo mangoma ya hip hop mzee, acha kabisa.
Oya, huyu mwamba akiipiga ile ngoma bana kwenye hii session ya pili hebu uguse bana.
Nyonga, washa. Aya.
Nyonga, washa, vuta.
Puta.
Ah, sasa Mafuvu kuna namna ndo anakuja.
Rais wa ghetto ndo
Oya, kuna namna anafanya vizuri sana. Anyway, inasemekana kwenye safari ya mafanikio ama kutoka kwa CHINBEES ulihusika.
Thank you. Oh, CHINBEES. Okay, yeah.
Ulihusika.
Yes.
Unafurahishwa na mwenendo wa CHINBEES kwa sasa na unafurahishwa pia kuona unaridhika na level ya jamaa ambayo amefikia? Unaona kwamba kile ambacho nilikipambania au nilichoamini kwamba jamaa ndo amefikia hapa, hiyo inakuridhisha?
Ndio. Ndio. Tulipotokea kule nilikomtoa akafika mahala akafika sehemu ambapo kazi zake zilikuwa zinazungumziwa na alikuwa ni katika generation ile watu walikuwa wanamuelewa vijana na pesa pia.
Na hela pia alipata.
Ana talent CHINBEES, ana talent na I think kuna vitu fulani fulani anatakiwa kama arudi nyuma avitazame tena kwa jicho jingine. Nilikutana naye last time Sinza, nienda ku perform, kuna sehemu nienda ku perform pale. Kwa hivyo hatukupata muda wa kuongea, lakini kwa muda mchache ambao niliweza kukaa naye hatupati muda wa kuzungumza sana kwa kipindi hiki, kwa sababu na mimi nimekuwa niko busy sana na vitu vyangu, mambo ni mengi, lakini CHINBEES is like my son, umeelewa?
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo anahitaji tu kujitathmini, atulize tu akili yake, kwa sababu mambo ni mengi kwa kweli. Na kama hivyo unavyosema, ukishakuwa kwenye entertainment industry ina mambo mengi sana. If you're not smart enough, unaweza kukutana na mambo mengi sana ambayo yatakurudisha nyuma. Na at the same time uzuri pia tuko
Na fundi master.
na presenter ambaye ana practice hiyo kitu, anaelewa kwenye kazi zao wanazofanya hao jamaa, kuna mambo mengi sana yanaendelea ambayo kuna wakati nafika mtu anaweza aka give up kabisa.
Yeah.
Yani unaweza uka give up, unaweza ukatengeneza ngoma ikawa kali, lakini unaweza ukashangaa usipate airtime ambayo vile inatakiwa, kwa sababu pengine kuna watu wametengeneza mifumo yao, lazima uweze kupita kwenye ile mifumo yao waliotengeneza na mambo mengine mengi mengi.
Airtime, yeah.
Kwa hiyo inahitaji utulivu sana, inabidi utulize sana akili.
Yeah. Okay.
Na
Ili swali nakuuliza, nimekuwa nikienda kwenye gigi ambazo ma DJ design yako wanapiga pia.
ndio.
Najua pia na wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi.
Ndio.
Zinapigwa ngoma nyingi sana zinazo hit sasa hivi.
Ndio.
Lakini let's say unaweza ukatoka huko ukapiga Zali la Mentali, ukashangaa watu wamelipuka.
Ndio.
Au ukapiga Ndio Mzee au Nipe Tano, yani ngoma za zamani
Ndio.
Yeah.
zinasepa sana na kijiji.
Ndio.
Unadhani ni kwa nini watu huwa wanapagawa na ngoma za design zile?
Kwanza nafikiri Mziki wa zamani una taste yake iko tofauti. Yani una ladha yake tofauti. Hata namna ambavyo watu walikuwa wanachora back then, it's very different. Yani ukicompare na leo. Yani ukizisikiliza tu zenyewe zinakwambia kwamba hapa watu kuna namna walikuwa wanachora ngoma zao. Ukija kwenye production wise, of course tume advance sasa hivi, lakini kuna namna fulani, unajua, una namna muziki ule unamkumbusha mtu vitu vingi. Unanielewa? Kwa sababu muziki ni maisha. Mimi kuna muziki nikiusikiliza nakumbuka labda wakati napambana na shule yangu ikiwa chalii. So ukiugusa tunakuwa like, ah, oya, ah, no kabisa, jamaa kanikumbusha mbali sana, unanielewa?
Yeah.
So muziki wa zamani, muziki kama tunavyosema ni maisha. Kwa hiyo kuna namna unawagusa watu kutokana na ulivyowagusa maisha yao, lakini at the same time ni hivyo, kuna namna ambavyo ulikuwa uko composed tofauti. Kwa hiyo unanyanyua hisia za watu katika style hiyo.
Hapo hapo.
Ndio.
Ni ngoma gani za sasa hivi ambazo ukizipiga sehemu lazima usepe na kijiji?
Ndio. Za sasa hivi?
Ambazo zina airplay kubwa huko.
Aha, okay. Na unazungumzia za nyumbani sasa?
Hata nyumbani.
Okay. Ngoma kwa mfano kama ya Marioo, Tete. Ya, ina Tete, Tete Ya moto.
Te, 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 te. Ya moto. Wa mtoto.
Unidekeze kama mtoto.
Alafu
Watu wanataka kudekezwa.
Unajua ifike kipindi Mafuvu atengeneze listi 10, zile top 10 ngoma ambazo zinafanya vizuri.
Top 10 zake.
Unajua
Yaani ikiwezekana Mafuvu sisi tunakuomba kila wiki.
ndio,
Yeah.
Kila wiki, kila inapofika Jumatatu,
ndio. Ndio.
Yeah.
basi hata tuandikie tu top 10 za Mafuvu nitumie ambazo umepiga weekend.
Ndio. Ndio. Okay.
Hizi hapa ambazo zina bang, yeah.
Alafu sisi tu tunawapa mashavu wale wana bwana. Hii ni according to Mafuvu.
Yes sir.
Yale alipopiga huko namba moja yake ni hii, namba mbili ni hii, tatu ni hii, mpaka 10.
Mpaka 10.
Okay, na Tete, yes, Tete inafanya vizuri.
So Tete inafanya vizuri ukipiga.
Aviola, Mbosso Khan.
Mbosso huyo.
Mbosso na hii nani yake alikuja nayo sasa hivi EP
Room number 3 hiyo, room number 3, yeah.
Room number 3. I say ajitahidi sana, fanya vizuri.
Almost ngoma zake kama zote hivi.
Power nayo inafanya vizuri kwa sababu kabla hajatoa hiyo nanilia naye bado yupo, sio kwamba ametoka kwenye nafasi. Huyu dogo anaitwa nani? J Melody.
Yeah.
Yeah, J Melody ana kijiji chake pia. Especially wadada wadada.
Hiyo iko wazi.
Ladies.
Iko wazi.
Yeah, na naona na nanili pia Diamond ana ngoma zake ambazo pia kuna watu hapa naona wana vibe nazo. Unajua Diamond ana muziki wake fulani hivi, anataka watu ile waamke na vitu kama hivyo.
Yeah.
So na yeye namuona yupo. Hao vijana nilokutajia ni wale ambao yani kama walikuwa wameishika yani game kule kwenye nanili zetu, kwenye huko kwenye mabatani huko.
Zenu.
Yeah.
Kwa hiyo na Diamond naye yuko kwenye list humo. And who else? Nyoze, mbona mnataka kunipa wakati?
Dogo Pateni, umemtaja Dogo Pateni?
Dogo Pattern na asa Dogo Pattern na hiyo single yake moja hiyo nini? Hiyo nini?
Afande.
Afande. Hiyo Afande.
Yuko vizuri.
Yeah, Zuchu.
Yeah.
Zuchu naye ana watu, ana kijiji chake huko.
Yuko vizuri. Ambayo hiyo ni tunaweza tukatengeneza hata top 20, right?
Yeah, inawezekana.
Tukapata wasanii wazuri kabisa. Lakini anyway, ukiwauliza wasanii wana malalamiko yao mengi sana. Mimi nataka kufahamu, unajua tasnia yenu imekuwa na maendeleo, kumekuwa na some movements kuanzia enzi zako wewe kurudi nyuma, lakini enzi zako wewe kuja huku, kuja mbele, au sio bana?
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kuna ma DJ wengi wameibuka sasa hivi na wanafanya mitindo yao kwa namna yao kama wao, na wamegeuza huu mfumo kuwa mfumo fulani hivi wa hela, na tunaaminishwa sisi wadau kwamba huyo DJ wa sasa hivi sio kama zamani.
Oh yeah. Oh yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
DJ wa sasa hivi anaweza akapiga tour, akakupa listi pale ya miji au sehemu ambazo ataenda nchi, umeelewa bana?
Ndio. Ndio.
Anapiga zake michele huko, anazunguka, anarudi Bongo, anaendelea mitikasi kama Kawa. Sasa hivi tunaona kabisa kwamba DJ kuwa na ndinga kali ni kitu cha kawaida.
Okay.
DJ kuwa na nyumba kali ni kitu cha kawaida.
Okay.
Hata kuwa na bebe kali pia ni jambo la kawaida.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo maana yake hayo ni mapinduzi.
Yes. Naam.
Ni kwa namna gani unafurahishwa na namna ambavyo hii tasnia yenu inaendeshwa? Mabadiliko haya kuna namna huwa yana affect baadhi ya watu. Kuna watu wanashindwa kurudi kwenye game kwa sababu ya maybe wanahofia wakimwona mtu kama DJ Ali B hivi anaona mbona kama zile level mimi siwezi kusifikia.
Okay. Kinachoendelea kwenye game ni kitu kizuri. Tunataka kuona game ikinyanyuka, ikikua, na kimsingi kuna mambo mengi yanaendelea. Sasa unajua ukija kuzungumza maisha ya watu binafsi na uhalisia wa namba zao wanazijua wao wenyewe. Unanielewa? Inabaki kuwa ni kitu cha mtu mwenyewe binafsi. Kwa sababu akina Sogi nao wanaweza wakawa mashahidi kama msanii, kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza vikawa vinapikwa kwa ajili ya mazingira fulani, lakini kuna vitu vingine viko halisi.
Kwamba kuna watu wana fake.
Yaani hivyo vitu vyote vinawezekana. Kwani hujaona watu wakizungumzia vitu vya namna hii hata kwa wasanii? Yaani kuna wasanii wengine ambao wanaweza kawa wanafanya vitu fulani ambavyo mtu anaweza akaogopa hata kuingia kwenye game.
Unaamka unakuta mtu kaenda kunywa chai Paris.
Yaani anaogopa sasa mimi nitaanzia wapi?
Yaani unasikia mtu anakuambia ratiba yangu ya leo. Nimelala London.
Unaona sasa.
Chakula cha mchana nakula Ujerumani. Usiku tukutane Dubai. Alafu kesho asubuhi niko Tanzania. Msanii mpya naona.
Kumekucha.
Mondi kuna namna anapostiga anasema Uganda see you in a second. Jamani, ma private jet haya.
Kwa hivyo Yes, kwa hivyo kuna mambo mengi yanaendelea kwenye game, lakini mi napenda tunapoitoa tasnia kutoka kwenye hatua moja kwenda ya pili ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kabisa. Hiyo hayo mambo mengine ndio maana nimesema hayo mambo mengine mimi naomba niache kwa wenyewe wahusika, wanajua wenyewe wanavyofanya mambo yao. Lakini kinachonifurahisha ni kuona kwamba tunavuka boda, lakini kuna mambo mengi yanafanyika mazuri. Nafikiri changamoto ambayo mara mwisho hata nilivyofanyia interview nilizungumza ni issue tu ya watu kupenda kuCOPY, yani wasikopi sana vitu. Yani unaona tupeane room za watu kuwa na flavor tofauti, sio kwa ubaya. Yani nataka watu wawe na akili sawa sawa hapa ninavyozungumza hiki kitu. Sio kwa ubaya. Yani mtu atakuwa na choice. Nasema nikimgusa Ali B nitapata choice hii. Na nitapata flavor hii. Nikimgusa Mafuvu nitapata flavor hii. Nikimgusa Diomi nitapata flavor hii. Nikimgusa Matrix nitapata flavor hii. Unanielewa? Yani anakuwa ana choice.
Sinia ni kubwa.
Na sinia inapokuwa ni kubwa na tunapokuwa tuna flavor tofauti, kwa maana yake tunapeana room ya kila mmoja kutafutwa ili kuweza kushare ile keki. Sasa kuna mahala unakuta mtu ana copy, ukimsikiliza huyu jamaa mbona ana sound kama mtu fulani. Unanielewa? Sasa hiyo ndio kwangu mimi naona kwangu haijakaa sawa sawa.
Watu tunaona hiyo ndio trend hiyo, tuondoke nayo.
Nakuelewa, mimi nakuelewa. Yaani inavyokuwa hivyo kwa sababu unajua hatupendi kushughulisha sana akili. Yaani kuumiza akili zetu kutafuta kuwa na Identity, yes, unakuwa na ID yako fulani.
Identity.
Hutaki kushughulisha akili. And I think hii kitu kimesababishwa na namna ambavyo tumejengwa kwenye mifumo yetu ya maisha. Yaani kwa mfano ukitazama hata system ya shule, si ninachokisoma mimi, maandalizi ninayopata mimi ambayo niko Bonyokwa, ni maandalizi hayo hayo mtoto wa shule ya msingi anayapata Tanga. Yaani sote tunakuwa kwenye mfumo mmoja.
Mfumo ambao unafanana.
Yaani kitu kimoja kinafanana, kina tu raise, tunakwenda hivyo tukiwa kwenye uniform. Kwa hiyo sasa ile mtu kufikiria nje ya lile boxi inakuwa kama ngumu. Sasa I think labda huo mfumo ulivyotuchukua kutupeleka hivyo tukawa kwenye groups umetufanya tusifikirie nje ya hayo magroup. Yaani kwamba sote lazima group fulani la watu liende ma presenters. Na wanakuzwa kwenye mfumo fulani, wanalelewa kwenye mfumo fulani. So mwisho wa siku sasa kutoka mule ni wachache watakaoweza kujitambua na kuona naweza kuongeza hiki na hiki na hiki. Lakini I think labda hiyo mifumo ilivyotulea imetufanya tunaona tuwe uniform tu, tuwe uniform. Lakini Yes, lakini mimi naamini Tukijitafakari vizuri, tuna nafasi nzuri ya kufanya mambo mengi makubwa, kwa sababu akili ya binadamu ni kitu kikubwa sana.
Twende tu huku.
Na kila binadamu unayemtazama leo, kila mtu unayemuona, I mean, ni tofauti na mtu mwingine yeyote duniani hapa. Yani wewe ulipo, ndio maana una alama ambazo hakuna binadamu mwingine anazo dunia nzima.
Yeah.
Yani tukichukua fingerprint yako ni wewe tu.
Ni mimi tu.
Hebu fikiria idadi ya binadamu, watu wote tulioko duniani.
Bees and bees.
Alafu alama zako wewe hazifanani na za mtu
Yeyote.
Yoyote.
Kwa hiyo hilo ni somo kubwa kwamba kila mtu ana kitu chake cha tofauti. Yaani kama hivyo unavyoona tulivyokuja tuko tofauti na watu wanaweza kutengeneza vitu vya tofauti.
Yeah.
Mifumo tu namna fulani ikitengenezwa vizuri itafanya watu wajitambue na kuona kwamba kumbe hatuwezi, sio lazima wote tuwe uniform. Yes.
Bwana, kuna shindano ambalo linafanyika Jumamosi pale Mwembe Yanga.
Naam. Okay.
Na ni fainali sasa.
Ndio.
Kuna ma DJs wameshachuana, kuna ma DJ 8 sasa wako fainali au upcoming.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Wewe kama kaka mkubwa DJ ambaye yuko kwenye fainali Jumamosi, unamshauri nini?
Naam kaka.
Lakini pia wewe umeshawahi kuingia kwenye shindano lolote la DJ wakati unaanza mpaka leo hii, na ilikuwaje?
Swali la naomba nianze la pili. Hapana, sijawahi kushiriki kwenye mashindano kama mashindano. Na nimekuwa tu judge kwenye mashindano kadhaa. Nilipata nafasi ya kuwa judge. Lakini kwa mtu ambaye anakwenda kufanya mashindano, nafikiri kikubwa ni kwenda kuonesha watu wewe ni nani. Yaani unajua ndio ninazungumza kwamba hebu jitoe wewe, tuoneshe wewe kama wewe. Usitake sasa kutuletea kopi nyingine ya mtu mwingine na nini. Yaani itakuwa nzuri kama watu wakikutana na flavor nyingine tofauti. Ya, okay, fulani na fulani na fulani wanamjua, Mafuvu si nani, wote wanawajua na vitu wanavyofanya. Yaani wewe ukifika pale ukafanya vitu vyako ambavyo kimsingi vitawafanya watu wastuke na kuona kwamba hii ni flavor mpya. Huyu yuko tofauti. Unaelewa? Kwa ni vizuri kujitafuta na kuwa wa tofauti. Najua ina changamoto, sio kitu chepesi, lakini ukienda kwa mlengo huo itakusaidia. Lakini pia uwe na choice nzuri ya mziki. Uweze kuwa kama utaweza, uweze kuwa versatile. Unaweza kucheza na mziki wa aina tofauti tofauti. Yani usiwe mtu ambaye umejikita. Kwa mfano kama mimi napenda sana mziki wa hip hop sana. Lakini kutokana na watu wanahitaji kitu gani, wewe unacheza mziki kwa ajili ya watu. Mimi siko pale, okay, naweza nikaspini, nikageuka, nikapiga hivi, lakini kama ninachokicheza sio flavor yao wale watu, nakuwa sijafikia lengo.
Haimaanishi.
Unaelewa? Kwa hivyo ni vizuri kusoma watu wanahitaji kitu gani. Na hilo na hicho ni kipengele kigumu. Najua ni kigumu, naelewa, mimi ni DJ naelewa. Na ndo maana mi kuna clip moja tuna jamaa alinikumbusha, alinitumia, ilinikwaza sana ile kitu. Kuna sehemu fulani, kuna kituo nilikwenda kufanya nao event. Alafu kwenye stage tu nishapanda. Mkoa niliyokwenda sijawahi kwenda. That was my first time.
Okay, ilikuwa mkoa gani?
Songea.
Kwa kina Fobi.
Sijawahi kwenda kabisa. Yaani ilikuwa ndo first time na kwenda kwenye ule mkoa. Nimepanda kwenye stage, akili yangu yote nasema tunakwenda kufanya kazi kama team. DJ mmoja kule mwingine huku anagonga ngoma na kwaruza ngoma na gonga, yani tuna shift. All of a sudden mtu ananiambia anataka tufanye kitu kama battle. I'm like, what?
Battle.
Seriously?
Ubato na Mafuvu.
Yani kwanza sio tu battle na Mafuvu, yani sio kitu ambacho kichwani kwangu nilijiandaa na ni watu ambao sijawahi kuwajua wanahitaji, kwa sababu unajua kila sehemu watu wanakuwa na testi zao tofauti.
Yeah.
Mimi kwa experience yangu. Alafu wao timu yao ni watu ambao wamesha kwenda kwenye huu mkoa mara kadhaa, wanawajua wale watu, wanajua wanahitaji nini. So I was like, seriously?
Nataka tushindane tena.
Yani unanileta mtu ghafla hivi, yani kwanza hukunipanga unataka kufanya kitu cha namna hii. Alafu yani niko kwenye stage, tuna fulani na fulani. I'm like, really?
Uh-huh.
Ninahitaji Ukiniuliza katika hali ya kawaida, ukinipeleka sehemu yoyote nikaperform, hata kama hao watu siwajui, ninahitaji time ya pale pale kwenye stage ninavyo perform ni wasome wale watu. Ndio hiki ninachokuambia, kuwasoma watu. Na uwezi kuwasoma watu kwa kucheza ngoma moja. Yaani huwezi kucheza ngoma, hey, oh tulia, cheza na wewe. Tulia, cheza na wewe. Yaani hai make sense. Si unanielewa? Mimi kuweza kucheza mziki kwa watu wageni ninahitaji muda. Yaani hata kama nitapiga ngoma labda verse moja naangalia upepo ukoje, still nitahitaji time ya kujua nitagusa hii niangalie wamekaje, nitagusa na hii alafu nitaangalia hawa watu wamekaje kaje, wanahitaji flavor gani. Ilinikata sana steam mwanangu ile kitu. Yaani hata kwa kile ambacho nilikifanya kwa sababu ya uzoefu na nini, lakini ilinitoa sana kwenye mood ile kitu.
Yeah.
Lakini mkoa uliofuata sikuwa, mkoa ule ulikuwa pia ndo mara yangu ya kwanza. Lakini zile clips sikuwahi kuzionaga. Nilibutua sana ile. Ilikuwa Mtwara
Alikizi. Alikizi atakuwa alishuti.
ile Mtwara ile niliingia kasa oh masiara.
Noma sana. Anyway,
Kwa hiyo kikubwa ajitahidi kusoma watu wanahitaji kitu gani.
Okay.
Kwa DJ ambaye anakwenda.
Na imagine hiyo ni Mwembe Yanga hiyo.
Ndio maana nikaunganisha na hii tukio langu. Yani kusoma watu wanahitaji nini.
Yeah.
Inakuhitaji kamuda kidogo.
Yaani kuna ngoma fulani za Masaki huwezi ukazipiga Mwembea.
Watu hawatakuelewa.
Utawavuruga.
Utawavuruga.
Anyway, mimi nakumbuka kuna event moja ilikuwa imefanyika uwanja wa Uhuru.
Yes.
Ilikuwa ni kipindi ambacho marehemu JPM alikuwepo.
Oh, yeah.
Mafuvu alikuwepo pale on the stage. Alikuwa anapiga, nakumbuka ulitengeneza beat on the stage by the way. Yani by that time huko stage alikuwa anapanda TID.
Nikawa nagonga pale.
TID akaomba naomba beat live. Mafuvu akawa analipiga, umeelewa bana? TID ndo akawa ndo ameperform hivyo TID, huwezi amini. Yaani akaperform akamaliza shwa akasepa, sio umeelewa?
No. No. No, masana.
To me ilikuwa ni kitu ambacho kikubwa sana. Sijui wengine walitafsiri vipi, au sio bana?
Ndio.
Anyway, mimi nataka kufahamu na watu ambao wanakuangalia sasa hivi, ni tukio gani ambalo lilihusisha kazi zako hizi hizi lilikutokea kwenye maisha na ambalo huwezi kuja kulisahau?
Yeah. La namna gani sasa? La
Linaweza likawa la aina yoyote, lakini ambalo huwezi kuja kulisahau.
Mimi hilo nilitaka kulisimulia sikulipenda. Lilinikata kwenye nanili yangu, kwenye career yangu, lile lilinikata. Sema ni watu ambao niliwaheshimu nikaamua tu kula buyu, lakini lilinikata steam, sikupenda.
Kuna namna watu wanakutaka kukushindanisha wewe. Si ndio?
Yani hivyo. Yani kwa sababu ilivyokuwa ni hivi.
Kama kuwekwa kwenye bato.
Kilichokuwa kimefanyika kwenye lile tamasha, kuna vitu ambavyo nilihusishwa ambavyo vilifanyika redioni. Hivyo nilihusishwa. Bana, hiki tunafanya hivi na hivi, ni vipi hapa fresh hivi? Iko, basi poa, hamna noma. Tunaweza kufanya hivi na hivi, poa poa, hamna noma. Ile nilikuwa nimeandaliwa fresh, tufanyeni hivi.
Yeah.
Ila kilichokwenda kufanyika kule sio kitu ambacho nilishirikishwa.
Ndo ndivyo sivyo.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Hicho ndo kitu ambacho mimi kilinikwaza kwa kweli. Sio siri.
Unaamini unapewa heshima ambayo unastahili?
I don't know man. Me I think mi niko poa tu bwana. Hiyo mi sipendi kujudge kwa upande huo watu wanachukuliaje ama nini, lakini mi niko fresh and nashukuru tu niko poa.
Hujawahi hata kuipima hiyo kwamba bana, hii kweli watu naheshimika Tanzania, naheshimika.
I don't know. I don't know. I don't know. It's just mi naonaga tu kwamba niko kwenye lane yangu, nafanya vitu vyangu, and uzuri kitu tunachokifanya ni vitu ambavyo vinaweza kuonekana na jamii, lakini pia industry inaona vitu tunavyovifanya. Kwa hivyo watu wenyewe watajua kwamba fulani ana mchango kiasi gani na nini na vitu kama hivyo, lakini so far mimi nashukuru.
Kwa sababu mpo, mimi nafikiri heshima inaweza ikapewa kwenye njia nyingi, au sio? Hata tuzo pia. Kwa kuwa na tuzo.
Sasa speaking of tuzo, that's tuseme it's a different business hiyo. Yani ni kitu kingine. Kwa mfano kama mimi sikuwahi kabisa kabisa yani kufanya kazi yangu kwa kutazama kwamba siku moja nahitaji kuwa na tuzo. Kabisa haijawahi kuwa kwenye akili yangu. Yani na leo nikikwambia haijawahi kuwa kwenye akili yangu.
Nakuelewa.
Yes, haijawahi. Na ilisababishwa na Mambo mengi ambayo nilikuwa najaribu kuyatazama yanayohusisha hivyo vitu. And I was like, no, acha nifanye tu. Acha nifanye kazi yangu binafsi.
Ni kama uliamua kujitoa hivi, unaona kwamba haziko fair.
Not sio kusema tu ziko fair, lakini niliona tu acha nifanye tu kazi yangu, acha nifanye, alafu watu watasikiliza, kama ni kuna kitu cha kufurahia watakifurahia, kama kuna kitu cha kunisahisha watanisahisha, na maisha yatakwenda.
Aha.
Amina ama huko.
Unataka kwama? Mimi nataka nizipeleke tu lawama kwa mamlaka husika. Kwa maana ya mambo kama haya, unajua tunaona kama ma DJ kama sio rasmi. Yaani kukiwa na misingi ya kwamba kwenye tuzo zetu tunawa include ma DJ. Kwamba bana DJ huyu kwa nafasi yake amefanya hiki na hiki na hiki, umeelewa bana? At least ingekuwa inawapa morali ya jamaa ya kuweza kufanya kazi vizuri zaidi, umeelewa bana? Sijui kama unaelewa Mafuvu. Kwa sababu kuna ma DJ wachache ambao wanapokeaga tuzo kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Nakuelewa.
Lakini ndani ya Tanzania imebaki tu kuwepo kwamba mnashindana wenyewe kwa wenyewe.
Yes, na wakati mwingine, speaking of tuzo, zinahitaji pia connections. Yaani ukiondoa kipaji chako wewe unaweza, yani kuna mtu akikaa kusikiliza akikuangalia anaona huyu jamaa anaweza, but still unahitaji connection. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Unahitaji pia connection. Sogi ananielewa, sio kama ananielewa. Sogi ananielewa vizuri. So ndio maana kuna tuzo nyingine zinaweza zikatokea ukasema kuna DJ fulani labda amepata tuzo. Pengine hata wewe DJ hata kumjua pengine humjui. Lakini kapata tuzo. Anayo nyumbani kwake, anayo. Anaweza kuonyesha bana tuzo yangu hii. Wewe umfahamu.
Lakini ana tuzo yake.
Si unanielewa? Yani tukizungumzia tuzo.
Na kuelewa. Kwa sababu mpwa, imagine hawa wamehusika kwenye safari ya wasanii wengi sana wa Tanzania.
Sana.
Yaani ngoma ambayo watu hawajui, Mafuvu ndo anaipiga kwa mara kwanza na ataforce kuipiga mpaka watu wamjue huyo mtu ni nani. Umeelewa? Kwa nini wao hawahusishwi kwenye mafanikio ya maendeleo ya Bongo Flava? Kwa nini hatuwazungumzii sana kwenye mchakato ule wa kuhusika kwenye kufanya hii Bongo Flava iwe hivi leo hii, ambapo watu wanapanda ma private jet, watu wanatengeneza pesa za kutosha, watu wana mandinga na vitu vingine kama hizo. Sio kama unanielewa?
Yeah. Sisi tunatakiwa tuende pamoja kama team. Yani kwa sababu unapomzungumzia msanii huwezi kumwacha DJ. Wanajaribu wakati mwingine kuna watu fulani kuweka barrier na nini kuwafanya hawa ni wa upande huu wa upande, lakini ni vizuri, mimi ushauri wangu ni vizuri tukaenda pamoja. Yani wasanii wawashirikishe pia ma DJ kwenye safari yao, kwa sababu wewe ndio una namna yako na strategy zako za kupush muziki wako, labda pengine kwenye social media na nini, and still social media unahitaji watu, huwezi kuwa mwenyewe. Kama sasa hivi jinsi ninavyoona game inavyokwenda, yani kuna namna promotion inafanyika inahitaji watu, nani anacheza sijui nini, you know, hizo clips zinazo hizo clips ni wanaita ni challenge, eh?
Yeah, watu ni wengi pale. Yeah, challenge.
Sasa ma DJ sisi tuko huku, tuko ground huku, tunaona kitu gani kinaendelea, unanielewa? Muziki wako unapokelewa vipi na wadau moja kwa moja. Sawa, Sogi ataucheza hapa, atajitahidi yeye kwa nafasi yake, atakupush, umeelewa, na atajaribu kuuzungumzia. Lakini pia kuna kule chini ambako ndo tunaenda kwenye matukio halisi, vitu vinavyoendelea kule. Hawa watu wanaopush ule mziki ni ma DJ. Ukienda kwenye mabaa, kwenye ma club ni ma DJ, si unanielewa? Wao ndo wanaozungusha mziki kule kwa walaji moja kwa moja kule kwenye matukio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni vema wakajaribu kulink na hawa watu. Yani waende pamoja.
Wasiwakatae.
Yani waende pamoja.
Unakuta wasanii wachache tu ndo wanakutana na DJ wake. Au kumhusisha, sio unaelewa?
Yani anyways, hiyo ya kuwa na DJ ni sawa, wanachokifanya ni kitu kizuri, ni sahihi, tunapenda hivyo, lakini wajitahidi kwenda extra mile kuwashirikisha zaidi ma DJ kwa namna yote utakavyoweza kufanya, kwa sababu ili mziki wetu ukue tunahitaji watu wa push, unaelewa? Yani upushiwe, yani sijui Double High huko anapambana, Soggy Doggy anapambana huko, Mafuvu ukiingia sijui klabu kagonga, yani umeme unatembea.
Yeah. Ni umeme.
Kwa hiyo unakuta kila sehemu, yani unaelewa, tukilipuka tunalipuka kweli kweli. Lakini sasa tukiwa tunaenda nusu nusu, hii kidogo inakuwa Inaturudisha nyuma kiasi fulani.
Okay.
Bwana, kuna chama cha ma DJ.
Ndio.
Mafuvu yuko ndani, na kama yupo sawa, kama hayupo ni kwa nini?
Chama cha DJ. Okay. Wow.
Surprised, huh?
It's a surprise question. Mimi bwana, kuna wakati fulani nilihusishwa kwenye vilikuwa vyama kama viwili nilikuwa naona sana sana, ilikuwa kwenye WhatsApp huko ndo nilikuwa naona zaidi. Mi kidogo ilinipa changamoto kidogo. Siku nanili. Sikuweza kujiunganisha moja kwa moja. Nilikuwa najaribu kuobserve ni kitu gani kinaendelea. Kwa sababu mi kidogo niko sensitive kidogo kwenye vitu, ili kuingia miguu miwili kwenye kitu ambacho sijakielewa. Kwa hiyo mara nyingi I take time nione okay, kitu kinakuaje na nini. So ilikuwa namna hiyo, yani bado nilikuwa sijaweza kunanili sana kuwa sikuweza kuwa interested sana. Na hiyo interest nilipoteza hiyo interest kwa sababu ni kama hivyo nilivyokuambia, ninahitaji kuelewa. Yani hiki kitu kinaendaje, kina manufaa vipi, watu wanafanya mitikasi gani hapa na nini. Kwa hiyo mi huwa inanichukua muda kidogo kuingia kwenye vitu vya namna hii.
Tukimuuliza Mafuvu atutajie, tunajua wewe ni DJ mkali kabisa nchi hii.
Nashukuru.
Tutajie ma DJ wengine watano ambao unadhani wanafanya poa Tanzania kwa sasa.
Ma DJ wako wengi.
Watano tu.
Five of them.
Yes, ma DJ wako wengi. Huwa kwa listi inanipaga wakati mgumu. Yani mara
Yaani hatutaki useme huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili.
Yani
Lakini ma DJ watano ambao wewe ukiambiwa sehemu kiingilio ni 50,000 kwenda kumuona DJ fulani, utalipa kwa Tanzania hii.
Sasa speaking of kiingilio, hiyo itakuwa ni kitu kingine, it's a different story. Lakini kwa mtazamo wangu nikitazama hivi ninaona ma DJ wako wengi. Okay, sasa nianze kutulia na kuanza kuwa list. Kuna DJ nani, kuna Diomi. Aya, kuna DJ wait. Wait, wait.
Ma DJ wanaoga saa hizi, ndio wanajiandaa kwa ajili ya show.
Mwingine yuko kwa mganga.
Kuna Dea.
Dea, yeah.
Kuna DJ Dea. Haya, kuna huyo nanili Ali B. Haya, kuna ni wengi sasa, kwa sababu umeniambia basi at least wale ambao unaona okay, haya nani mwingine
Au
Wait, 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 wait.
Jina linakuja linaondoka.
No, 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 no.
Jamaa ndo anaoga hapo.
Hamna, yupo kwa mganga.
Ananyunyuzia Mafuvu asinitaje. Ole wake.
Hamna, Mafuvu anitaje.
Asimtaje, akimtaja ugomvi. Unaelewa? Nasikia wanarogana ma DJ siku hizi. Uchawi mwingi.
Bwana, na hapo kweli inawezekana eti majina yanakuwa yamekalia mbali. Wait.
Inawezekanaje? Uchawi ni mwingi, eh? Kuna mipaka.
Bwana
Ay, noma sana.
Ma DJ na wenyewe wana level zao, wana mipaka, wa Masaki wa Masaki, Wakino Wakino, wa Mbagala wa Mbagala, tunaelewa.
Bwana we.
Gongo la Mboto wa Gongo la Mboto, yani imekuwa hiyo yani wasanii wa DJ.
Bwana, mimi natamani kujua pia ushirikiano wako na wasanii wa sasa ukoje?
Ndio.
Na natamani kama ikitokea DJ Mafuvu kasema sitapiga gigi zozote sehemu yoyote, mimi nitakuwa sasa ni official DJ wa huyu msanii wa Bongo.
Ndio.
Unahisi ingekuwa ni nani kati yao waliopo?
Yani kama ningekuwa official DJ wa msanii.
Wa msanii.
Msanii.
Mmoja tu msanii, eh?
Mmoja tu. Hapo ni mmoja.
Labda mdogo wangu Mbosso.
Okay.
Ila Mbosso unaonekana unamhusudu sana.
Sio kumhusudu. Hapana, ni anyways, kwa namna ambavyo mimi namtazama, namuona ni dogo ambaye ana kiu sana ya kufika mahala fulani. Lakini ukimtazama pia, kwa mimi mtazamo wangu, namuona ni mtu ambaye alishapitia mazingira fulani ambayo kama yalimkatisha tamaa, sijui kitu kama hicho. Alafu unapomuona ni mtu ambaye sasa anakwenda, hatua zinakwenda, yani Anakuwa.
Anakuwa.
Unatamani kuendelea kumwambia, okay, wewe umefika hadi hapa, hebu mimi niingize nguvu hapa, tuone kama tunaweza kufika huku. Yani namuona ni mtu fulani ambaye kama aongezewe nguvu hivi anaweza kufika mahala.
Umejaribu hata kumfikia kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, sijajaribu kumfikia kwa kweli, lakini
Unafikiri kuna ugumu?
Kwa sababu sijawahi kunanili kumcheki, hiyo nitakuwa nazungumza kitu ambacho sio sawa, lakini nikimtazama namuona ni mtu ambaye katoka kwenye mazingira fulani ya changamoto sana, akapata nafasi, akashikwa mkono, ameenda, alafu kuna wakati fulani mambo yakawa mengi, vurugu zikatokea, akarudi tena chini, akawa haelewi, akapata nafasi tena, amekwenda sasa anajitafuta yeye kwa namna yake sasa. Na namuona ni mtu ambaye pia kama ana discipline. Yani Ana nidhamu.
Nidhamu iko juu.
Yani sio mtu ambaye anaonekana na mambo mengi. Okay, sawa. In the game inakuhitaji uonekane kama mtu mwenye pilika pilika nyingi, lakini unamuona kama mtu fulani ambaye kama sio mtu wa mambo mengi. Kwa hiyo I think hicho ni kitu ambacho kimefanya nifikirie katika namna hiyo. Sijui, I don't know, but yeah.